Bwana, hii leo kulikuwa kuna press conference ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba wakitoa tathmini kuelezea kile ambacho kitakwenda kutokea katika Simba Day, lakini pia kutangaza timu ambayo itashirikiana nayo katika siku hiyo Simba Day kucheza mchezo wa kirafiki, na si nyingine ni timu kutoka Zambia na inajulikana kwa jina la Power Dynamo ambao watashirikiana nao katika mchezo huo wa kirafiki International Game ambao utapigwa tarehe 6 mwezi wa 8 katika dimba la Benjamin Mkapa. Na hasa kwenye press hiyo kulikuwa kuna kejeli mbalimbali kutoka kwa afisa habari wa klabu hiyo na si mwingine ni Ahmed Ally kuelekeza kejeli hizo kwa upande wa watani wao wa jadi klabu ya Dar es Salaam Africans. Msikilize hapa kwa undani zaidi kejeli hizo akizitoa kuelekeza kwa upande wao wa jadi Dar es Salaam Africans.
Kwa shilingi 30,000 unakwenda kumuona Onana. Wachezaji wa mpira, sio mchezaji anakwenda kuimba baba mi nataka bwana. Hawa ni wachezaji wa boli wanakwenda kucheza mpira siku hiyo. Kwa shilingi 30,000 unakwenda kumuona Jose Luis Miquissone, mchezaji kutoka Al Ahly. Nani anaweza kununua mchezaji kutoka Al Ahly? Hii ni siku ya wanasimba, na hapa hatutafuti hela ya usajili. Usajili tumeshafanya kwa fedha za Mo na Try Again. Kwa hiyo hapa tunatafuta hela nyingine tu za kumwagilia moyo, na wala sio hela za kusajili wala za kuvunja mikataba ya watu ili tuwalipe. Kwa hiyo tukikuta njiani na gari yako tunakusimamisha, tunabandika stika pale, wewe ujue kuna Simba Day, na watakaoona gari yako wajue kuna Simba Day. Sina kificho, juzi kila mmoja ameona mipango imedoda, watu hawajaenda.
Naam, hizo ndizo kejeli za Ahmed Ally kuelekeza upande wa jadi kwa watani wao wa jadi klabu ya Dar es Salaam Africans, akizungumzia vitu mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika wiki ya wananchi, akisema kwamba Dar es Salaam Africans waliweka viingilio vikubwa, watu wamelalamika, lakini pia Dar es Salaam Africans katika siku ya wananchi tamasha lilidoda kutokana na idadi ndogo ya mashabiki walioipata, ambapo tathmini zinaonekana ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Africans walipata jumla ya mashabiki 40,000 tu na uwanja ukiwa unaweza kubeba mashabiki 60,000. Kwa hiyo ni kejeli hizo kwa upande wao watani wa jadi. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho ambacho amekisema huyo afisa habari wa Simba Ahmed Ally, kejeli hizo kutoka kwa upande wao kwenda kwa watani wao jadi Dar es Salaam Africans. Lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @OneMaxtz, Facebook pia tunatumia @OneMaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.